Naam.
Katika sekta hii ya ajira, Mbunda,
Naam.
kwa ufupi kidogo, kwa sababu muda napo una taradadi zaidi.
Naam.
Kwenye upande wa viwanda, vyama hivi vinazungumziaje hasa katika ilani zao?
Naam.
Maanake pia nafikiri ni kwamba katika viwanda pia ni vijana wengi watakuwa wanaajiriwa kule, wanapata ajira nyingi zaidi.
Ya, ni sahihi kabisa. Kama nilivyosema mwanzo, mara nyingi sana tujaribu kuangalia kwa chama tawala lazima uanze na utekelezaji, wameufanyaje. Sasa kwa ufupi sana, kwenye utekelezaji utagundua Chama cha Mapinduzi na kilivyoandika walivyoainisha kwenye ilani yao, kwa viwanda vilivyojengwa walitengeneza ajira takriban 200,000 katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, na wanaahidi kuendelea kujenga viwanda kwa kufungamanisha sekta ya viwanda na kilimo ili kusaidia kuzalisha ajira zaidi katika eneo hilo.
Kwa ufupi.
Sawa eh? Lakini ukiangalia kwenye hawa sana sana Chadema wanasema wao watajenga viwanda vidogo vidogo katika sekta ya kilimo ambao wanadhani vitatoa ajira nyingi tu kwa vijana, na watajenga viwanda vikubwa kila kanda kwa ajili ya kutoa ajira. Sasa kwa bahati mbaya zaidi, tofauti kidogo na jinsi ambavyo labda ACT na CCM walivyojaribu kumeng'enya na kujaribu kuonyesha hizo ajira watazitengenezeje, Chadema hawaonyeshi watazitengenezeje, yaani wametoa tu jumla jumla na hawaonyeshi hata idadi ambayo wataitengeneza. Lakini labda kwa haraka haraka, Chama cha Mapinduzi kinabebwa hasa kwenye utekelezaji, kinabebwa na takwimu. Ukisoma ripoti ya NBS ya 2018 inaonyesha kwamba yani idadi ya walioajiriwa unemployment rate 2014 ilikuwa asilimia 10.3, lakini imeshuka taratibu katika kipindi chote hivi mpaka saizi imefika asilimia 9.7. Sasa nilijaribu vile vile kufanya quick search ya kuangalia nchi zingine hali ipoje. Nikagundua hasa kutokana na hili janga la corona kama Kafulila alivyoelezea hapa kwa mapana yake, utagundua kwamba kuna nchi zimeathirika sana. Kwa mfano South Africa nadhani wameshagonga 30 kwa maana unemployment rate, na nchi kama Angola na nchi zingine za Afrika, hata nchi za nje saizi nazo zimepigwa sana na hilo swala la watu kukosa ajira kutokana na hilo janga.
Kukosa ajira, sawa sawa.
Naam.
Sawa. Unataka kuongeza kitu kidogo hapo?
Labda niongeze kitu kidogo kwenye hili tatizo la ajira kama alivyosema dokta hapa kwamba ni global na kwenye corona sasa imekuwa zaidi, imekuwa worse, imekuwa mbaya zaidi.
Kidogo tu.
Kenya hapo imefika 40% unemployment. Kwa hiyo hii ni muhimu sana ikafahamika hivyo. Lakini kwenye ajira kuna uhusiano mkubwa sana kati ya ajira na elimu inayotolewa. Ukisoma, nilikuwa soma ripoti ya our World Economic Forum, wanasema kwamba mwaka 2017 watoto ambao walianza shule ya msingi mwaka 2017 64% watakuja kufanya kazi ambazo hazipo duniani kwa sasa.
Tulikuwa tunaangalia
Sasa hii maana msingi yake ni nini ambayo ina connection na ajira?
na viwanda.
Ukiangalia ilani ya CCM kuna connection kubwa sana kati ya hii manpower na viwanda. Yaani kwa maana ya kwamba wanapokuja wawekezaji, moja ya mambo ambayo wanayangalia, mna manpower, mna watu wa kufanya kazi, mna umeme, mna miundombinu ya uchukuzi.
Sawa sawa.
Haya ni mambo ambayo wanayaangalia, na hii ni dokezo tu kwamba Harvard Business Review ya mwaka 2017 walikuwa wanaonyesha kwamba China itapoteza ajira kati ya milioni 8, milioni 86 mpaka milioni 100 ndani ya miaka 10 kutoka mwaka 2017. Sasa wanajaribu kuangalia hizi ajira zitakwenda wapi? Zitakwenda kule ambako kuna miundombinu ya uzalishaji kama umeme na uchukuzi. Zitakwenda kule ambako kuna manpower, kuna nguvu kazi. Sasa inatarajiwa kwamba Afrika ndio atakuwa mnufaika mkubwa, lakini Afrika wapi? Sasa kila nchi lazima ijiandae kupokea hilo wimbi la mitaji. Ukizungumza kwamba watapoteza ajira kati ya milioni 86 mpaka 100, wanazungumza kwamba kuna mitaji itashift Kutoka kule China kwenda kwingineko duniani. Na sababu ya kushift ile mitaji ni kwamba gharama ya uzalishaji kule China imepanda zaidi, na kwa hiyo faida imekuwa kidogo. Kwa hiyo mitaji inaanza kuhama kutafuta kule ambako itapata faida zaidi. Sasa inatazamwa kwamba Afrika ndio ina nafasi zaidi ya kupata faida ya hilo wimbi la kutoka China. Sasa Afrika, nchi hizi zinajiandaa kwa kiasi gani? Sasa ukitazama Tanzania na awamu hii ya tano, hiki ambacho inakifanya kimsingi inatengeneza msingi wa kupokea ajira nyingi kutoka huko kwa sababu ya kujenga miundombinu ya umeme, miundombinu ya uchukuzi, lakini pia kwenye eneo la manpower.
Sawa sawa.
Sasa ile eneo la manpower kwa maana ya nguvu kazi, ndio nataka kugusia hapo kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi wameahidi kufanya mapitio ya kuangalia mitaala yetu ya elimu ili kusudi kutengeneza vijana ambao wanaweza wakaajirika moja kwa moja. Unajua ni kweli kwamba hapo nyuma tumekuwa na changamoto kwenye tatizo la ajira kwamba zaidi ya nafasi kutokuwepo, lakini pia kumekuwa na tatizo la vijana kutokuajirika kwa maana ya labor market, soko la ajira.
Sawa sawa.
Pamekuwa changamoto ya mismatch kati ya soko la ajira na production ya hawa, yani uzalishaji wa hawa wanaohitimu. Sasa Mheshimiwa Rais na chama chake, Chama cha Mapinduzi, amezungumza kwamba wanakwenda kufanya matengenezo ya mitaala kama ambavyo nchi nyingi duniani zimefanya. Maana hili tatizo hili la mismatch hili sio kwamba Tanzania peke yake, mpaka Amerika ya Kusini huko ni moja ya mambo ambayo yanawasumbua sasa hivi.
Zinafanya. Sawa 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 sawa.
Sasa huu uamuzi huu ni uamuzi wa kimapinduzi wa kutengeneza nguvu kazi ambayo inaweza ikaenda ikafanya kazi moja kwa moja kulinganisha na huko tulikotoka. Sasa vyama vingine hicho kitu hawakioni. Sasa pengine hawakioni kwa sababu ya manpower katika maandalizi ya zile ilani na changamoto kama hizo.
Sawa, tukomee hapo kidogo. Sawa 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 sawa. Sawa sawa. Muda wangu naambiwa kama bado dakika 5 hivi pengine. Kwa kifupi tunazungumzia hili. Unaweza kuwa umetengeneza ajira za kutosha tu na watu wakaajiriwa, lakini sasa pengine kwa ujumla kipato, namna ya kuongeza kile kipato kwa mtu ukamwajiri lakini ukamlipa pengine kwa hela ambayo ni ndogo sana. Je, katika hivi vyama pia wamezungumzia, katika ilani zao wamezungumzia kuhusiana na namna ambavyo watasaidia kuongeza kipato cha mtu kwa maana ujira?
Naam. Naam. Kimsingi unavyotengeneza ajira wapo watu kipato na michakato mingine ya kiuchumi ikiwemo kwa mfano kupunguza inflation, sawa, au kuimaintain, sababu saizi nadhani tunacheza kwenye 4 pale, na kuifanya ile pesa iwe na thamani, kutasaidia sana kuwafanya watu kile kipato chao wakitumie effectively. Kwa hiyo nadhani hii ni swala wanaita nini la macroeconomic policies, yani zile sera za uchumi mkubwa zote kwa ujumla wake zina mchango mkubwa sana katika kuleta hilo. Labda mimi niseme kitu kimoja, anaweza akachip in baadaye. Katika kuzifananisha hizo ilani, kuna sehemu moja ambapo niligundua kwamba ilani zingine hazijagusia kabisa, na kwenye suala la afya ya vijana, kwa sababu unapozungumzia vijana ni kama nguvu kazi, si ndio? Tulikuwa na tatizo kubwa sana la madawa ya kulevya hapa. Sasa ukiangalia, ukisoma kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, wamepunguza na wanajinadi kabisa, na mimi nataka watazamaji labda na nani zingine wakosoe kama wanasema kukosoa. Wamepunguza uingizaji wa madawa ya kulevya kama heroin na kadhalika kwa 90%. Wamepunguza matumizi, vijana wetu walikuwa wana toka toka na mate tu mtaani huko, wamepunguza sana. Sasa sijui kama siku hizi mnawaona wakiendelea na hilo la kutoka toka mate kwa sababu wametumia madawa ya kulevya, lakini utakumbuka ile vita jinsi ilivyopigwa na wamezuia
Wengine watasema kwamba pengine ukata kidogo umechangia, ndio maana kwamba hawatumii sana.
Wamezuia sasa hili linajadilika, lakini wamezuia kama tani 1.5 ya heroin ambayo ilikuwa iingie, yani imekamatwa huko nani, lakini vile vile na tani kama 700 hivi ya kemikali ambazo zilikuwa zinakuja kuzalisha hayo madawa hapa. Lakini ukiangalia, kwa hiyo ina maana hapo ni kujaribu kutunza nguvu kazi ya vijana.
Na tulikuwa tunawapoteza wengi sana katika madawa ya kulevya, lakini kwa bahati mbaya hilo halijaangaliwa na hivyo vyama vingine.
Sawa sawa. Naambiwa muda umetuka. Kwa ufupi sana pengine Kafulila, katika hili unazungumziaje?
Yes, katika hili la kutunza afya ya vijana kama alivyozungumza dokta kwamba mbali ya kudhibiti tatizo la madawa ya kulevya, lakini pia Chama cha Mapinduzi kinaonyesha ufanisi mkubwa sana katika sekta ya afya. Na mimi huwa nazungumza na watu mtaani, wanasema kama kuna sekta ambayo inaongoza hata katika kampeni ambazo zinaendelea, performance ya kubwa katika sekta ya afya ni kielelezo. Sasa nguvu ya sekta ya afya ina maana gani kwa vijana?
Sawa sawa.
Nilikuwa nasoma ripoti ya UNDP ya mwaka 2020, wanaonyesha kwamba 20% ya vijana ambao wamezaliwa mwaka 2000 katika nchi maskini hawapo duniani, wameshakufa leo, kwa maana miaka 20 baadaye, kutoka 2000 mpaka 2020. Kwenye nchi tajiri ni 1% tu, lakini wanasema moja ya sababu ni mbili. Yaani moja ya misingi ya sababu zake ni mbili: afya na elimu.
Sawa sawa.
Sasa ukiangalia namna ambayo drive, ukiangalia ile nguvu ya uwekezaji wa awamu ya tano kwa miaka 5 iliyopita, lakini vile vile miaka 5 ijayo kwa maana ya ahadi ile, inaonyesha kwamba sekta hizi mbili zinapewa nafasi kubwa sana, kuanzia elimu hiyo ya kati ambayo ni msingi mkubwa sana kwenye kufanya mapinduzi ya viwanda, lakini vile vile mpaka elimu ya chini na elimu ya juu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Tuishie hapa. Tuishie hapa. Muda nimeambiwa tayari umekwisha malizika, na mimi niwashukuru sana kwa kuja kuzungumzia haya. Bila shaka watazamaji wamepata madini mazuri sana kutoka kwenu.
Asante sana. Tunawatuma lakini wakaendelee kusoma.
Asante sana.
Wasome hizi ilani zote wazielewe.
Asante sana. Asante sana.
Naam.
Shukrani sana.
Naam, mtazamaji wa TBC, basi ndio kipindi chetu kimefikia tamati cha kipindi maalum ambacho kunazungumzia kuhusiana na ilani za vyama na maendeleo ya vijana, ambapo tumegusia katika elimu, tumeangalia vyama hivi vitatu Chadema, CCM pamoja na ACT Wazalendo, ni kwa namna gani wamezungumzia swala zima la elimu, ahadi zao za elimu katika ilani yao ya uchaguzi mwaka huu wa 2020. Lakini pia tumeangalia swala zima la ajira, kwa maana kwamba wamezungumzia vipi kuhusiana na ajira, watatengeneza ajira kiasi gani na watazipataje hizo ajira ambazo wamesema kwamba watazitengeneza. Na mwisho kabisa tumezungumzia kuhusiana na swala zima la afya na utimamu wa mwili, kwa maana kwamba wamezungumzia vipi kuhusiana na masuala hayo. Mimi ni Ahmed Salom, nimeshukuru sana Dr. Richard Munda pamoja na David Kafulila kwa kuja hapa TBC.
Shukrani sana.
Asante sana, usiku mwema.